Tarehe 6 ya mwezi wa 12 mwaka 2019. Hii kwangu mimi huwa ni tarehe ya maana mno mno mno. Nitakwambia hapo baadaye kwa nini huwa ni tarehe ya maana sana ambayo ilibadilisha kabisa maisha ya kwangu. Lakini kwa sasa mimi nimekutana na wewe leo katika Clouds Habari. Jina langu naitwa Harris Kapiga, karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi zinaitwa Habari Tanzania. Vyama vya siasa nchini vimetakiwa kusoma report ya waangalizi wa ndani wa uchaguzi wa serikali za mtaa uliofanyika Novemba 24 mwaka huu ili tukuweza kubaini kasoro ambazo zimejitokeza na kuzifanyia kazi kwa lengo la kuimarisha demokrasia hapa nchini. Rachel Chizoza ameandaa taarifa ambayo inaletwa kwako na Sofia Kesi.
Novemba 24 mwaka huu ulifanyika uchaguzi wa serikali za mitaa ambapo katika baadhi ya maeneo wagombea walipita bila kupingwa. Kama ilivyo ada, uchaguzi huwa na waangalizi. Ndivyo ilivyokuwa kwa uchaguzi huu ambapo waangalizi kutoka shirika la Tafeyoko wanatoa rai kwa vyama vya siasa.
Kwa kweli tunawashauri vyama vya siasa kuwa na kufuatilia hii ambayo tumeitoa hii ripoti yetu, waifuatilie vizuri kwa sababu ina mafunzo mengi, inalenga katika kuimarisha amani ya nchi na demokrasia kwa ujumla.
Ushauri wangu mimi kwa vyama vya siasa, waongeze ushirikiano kwa members wake, washiriki, wagombea, kwa wote kwa ujumla.
Akikabidhi ripoti ya uangalizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa Tanzania John Shibuda kutoka shirika la Tafeyoko, mkurugenzi wa shirika hilo Elvis Makumbo anaelezea walichokibaini katika uchaguzi huo.
Uchaguzi ule kwa namna nyingi ulisababishwa sana kuyumba na vyama vya siasa. Ukiachilia mbali wananchi, labda elimu ilikuwa ndogo, lakini sababu kubwa ilikuwa ni wanasiasa, hasa baada ya kuingilia mchakato.
Baada ya kupokea taarifa hiyo, mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa Tanzania John Shibuda naye akatoa neno.
Natoa ushauri wa kuwa kwamba wananchi wote na wanasiasa wote na wakereketo wa siasa wote pamoja sasa kuweni na imani ya kwamba uvumbuzi wa kutoa suluhu utatendeka dhidi ya matendo ya borongaji na dhidi ya matendo ya paraganishaji wa sifa zote za utawala bora wa serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli kwa hizi kasoro za mchakato wa serikali za mitaa.
Shibuda amesema kila mwananchi bila kujali nafasi yake katika jamii anao wajibu wa kulinda amani na utulivu uliopo nchini.
Mamlaka ya usafiri wa anga nchini TCAA imeeleza kuwa hadi kufikia mwakani viwanja vyote vya ndege nchini vitakuwa tayari vimeshafungwa rada ambazo zitatumika kuongoza ndege, kutokana tu na serikali kuwa tayari sasa imesaidia asilimia 55 ya fedha zinazohitajika kufanikisha hilo. Taarifa ya Ntebashima Edward inasomwa kwako na Sofia Kesi.
Rada ya kwanza nchini ilifungwa mnamo mwaka 2002 ambayo hata hivyo ilibua utata kutokana na kununuliwa kwa gharama shilingi bilioni 40 ambayo ilionekana kutoendana na bei halisi. Baada ya uwezo wa rada hiyo kupungua kutokana na kisi ya mabadiliko katika sekta ya usafiri wa anga, serikali tayari ililiona hilo na kuja na mkakati wa kuongeza rada zitakazofungwa katika viwanja mbalimbali. Kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya usafiri wa anga nchini TCAA Valery Chamulungu anaelezea hatua iliyofikiwa hadi sasa.
Zile sehemu zote ambazo kulikuwa na wasiwasi kwamba wale marubani au waongoza ndege wetu hawazioni ndege, wanawasiliana kwa redio tu. Sasa ukiongea na rubani, bwana naingia nchini, natokea sehemu fulani, unaongea na mtu lakini ndege yake unaiona.
Kaimu mkurugenzi huyo ametoa kauli hiyo wakati wa kuwatunuku washindi katika shindano la kuandika insha kuhusu masuala ya usafiri wa anga.
Mtaalamu, hata tukitangaza kazi nyingine tunatangaza hata mara 10 humpati mtu. Lakini sasa tukaona, tukatafakari kwenye uongozi, tukasema labda tunakosea, tuanzie chini huko. Kwa hiyo mkakati huu ni kuamsha ari ya watoto. Kwanza wajue civil aviation ni nini.
Na hawa ni baadhi ya wanafunzi waliotunukiwa baada ya kufanya vizuri katika uandishi wa insha.
Katika shindano hili la TCAA lililofanyika hapa limetufanya sisi kutujenga katika juu ya usafiri wa anga.
Kwa mimi katika shindano lilotolewa na mamlaka ya anga niliandika kuhusu umuhimu unaopatikana kutokana na usafiri wa anga.
Asante sana kuchagua Habari Clouds.
Kufuatia kukwama kwa shehena ya vifungashio bandarini vinavyoelezwa kutokuwa na ubora unaotakiwa, naibu waziri ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Musa Sima, yeye ameagiza kuboreshwa kwa vifungashio hivyo katika viwanda vya ndani na kutaka pia kuongezwa kwa tozo kwa baadhi ya vifungashio vinavyoingizwa na bidhaa na kutumika hapa nchini. Rachel Chezoza yeye ameandaa taarifa inasomwa kwako na Salom Mwinyi Mkuu.
Ni mkutano wa mawaziri na wawekezaji ambao umefanyika jijini Dar es Salaam ili kutatua changamoto zinazowakabili wawekezaji na wafanyabiashara hapa nchini. Katika mkutano huo ikaibuka hoja ya kukwama kwa vifungashio bandarini na kuwepo kwa baadhi ya vifungashio vinavyoingizwa na bidhaa na kuanza kutumika, jambo linalotolewa maelekezo na naibu waziri Sima.
Tumetoa maelekezo kwa mizigo ambayo iko bandarini. Utakutana mkurugenzi wa NEMC, utakutana mkurugenzi wa TBS kuwashauri wawekezaji wale. Moja, ama kuwa na mitambo ya kuimprove ile mifuko iwe kwenye standard tunayoitaka, ama wawauzie watu ambao wana hiyo mitambo ya kuimprove standard. Wapo Tanzania na sisi tumeshawakagua, tunafahamu.
Edward Urio ni rais wa mawakala wa forodha anayelalamikia kuwepo kwa msongamano wa mizigo katika bandari ya Dar es Salaam.
Bandari yetu ya Dar es Salaam ina bahati kijiografia ni kwamba ni bandari ambayo inakwenda moja kwa moja kwenye nchi zaidi ya 8 zilizofungamana hazina bandari, lakini fursa ya sisi kuitumia bandari hii kuwahudumia hawa majirani zetu inatuondoka kwa sababu ya msongamano ulioko bandarini, kwa sababu ya msongamano wa meli zinapokaa nje kuanzia siku 10, 14 mpaka 20.
Naibu Waziri wa Nishati Subira Mgalu akawahakikishia wawekezaji uhakika wa umeme.
Tangu ameanza kuongea wawekezaji, wafanyabiashara, hoja ya kukatika katika kwa umeme sijaipata. Sio kwamba imekwisha, unakatika umeme sasa hivi ni kwa sababu tu ya matengenezo mbalimbali, ukarabati wa miundombinu na kadhalika.
Maisha yana furaha sana wakati unaanza kufikiri kwamba siku zimekwisha kwa ajili ya burudani fulani hivi ya taifa. Ikiwa imesalia siku moja kuelekea katika kilele cha uhuru wa burudani kwa mwaka 2019, na maanisha Tigo Fiesta, ujenzi wa jukwaa lenye levels katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam umefanyika usiku na mchana. Kama kawaida yake, huyu mzee wa usiku kama mchana Ntivashima Edward akaona hapana, hawezi kutulia kabisa, akaamua atue eneo hilo, alafu akaona kitu ambacho kwa kinaendelea, na hii ndiyo report yake.
Yes, niko kunako uwanja wa Uhuru, eneo ambalo Disemba 8 uhuru wa burudani utadhihirika. Unajua nini ambacho kinaendelea wakati huu wa usiku? Fuatana nami.
Baba kasema Levels, Levels baby, Levels baby. Baba kasema Levels, Levels baby, Baba kasema Levels, Levels baby, Levels baby, Levels, Baba kasema Baba kasema, Baba kasema, Levels baby. Baba kasema, Baba kasema, Levels baby. Baba kasema, Baba kasema, Levels baby. Baba kasema, Levels baby.
Tayari niko ndani ya uwanja bwana, ambako ndiko jukwaa la Tigo Fiesta 2019 linajengwa. Sasa kushoto kwangu hapa nimekutana na fundi ambaye ndiye anasimamia ujenzi huu kuhakikisha kwamba hiyo Disemba 8 siku ya Jumamosi mambo yanakwenda kama yalivyopangwa. Naam, fundi Sufiani ambaye unasimamia show hii yote, hem, tuambie pengine nini ambacho kinafanyika saa hizi nyakati hizi za usiku?
Nyakati hizi za usiku kinachofanyika ni kufanya setup ya mwisho na finishing ya kazi yetu ambayo tumeitarajia kuimaliza. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunatarajia kesho asubuhi mziki, kila kitu kinakuwa kiko hewani juu. Wanasubiriwa watu tu kwamba waje kushuhudia kipi ambacho kinachofanyika ndani ya Tigo Fiesta 2019. Tumefanya vitu vyetu kwa mapema na kwa umakini ili kumaliza ili swala, tusiwe na wasiwasi na kazi.
Okay, si vibaya bwana ukatugusia kidogo, maana naona kuna maspika hapa. Bwana, kule kuna maspika, huku si kuna dude gani ili mimi sio mtaalamu hata sielewi hivi vitu, sio? Mtu eleweshe hii ni nini bwana, na hivi vitu ambavyo tunaviona nyuma yetu huku ni nini?
Hii ni wings. Hii ni wings ambayo inaobebea speaker, ambao speaker zilipo hapo 30 karibu ka 34 hizo. Upande baada na upande. Ehe, kwa hiyo hapa tumetengeneza goli ambalo linaambatana na boksi ambalo la stage kubwa ya wasanii ambao watakuja kuperform. Ehe. Na upande mwingine kule pia kuna goli kama hili ambalo limebeba speaker kama hizo unazoona. Ehe.
Yes, baada ya kuzungumza na fundi mkuu, sasa nakuja kuzungumza na mafundi wengine ambao kama unaona shughuli zinaendelea hapa kuhakikisha kwamba jukwaa hili linakamilika kwa wakati na burudani hapo Disemba 8 mambo yanakwenda kama alivyopangwa. Na mfundi nani?
Mimi naitwa Fundi Lema.
Fundi Lema nani?
Naitwa Fundi Lema, ni fundi wa chuma wa kutengeneza vyuma na kuunganisha.
Okay. Nataka kujua nyakati hizi za usiku, sisi tushazoea mambo yanafanyika mchana, lakini mpaka saa hizi usiku nyinyi mnaendelea, nini ambacho kinafanyika hapa?
Hapa tunachokifanyika sasa hivi ni kwamba kimsingi kama unavyoona jukwaa letu limeshatimia kama 87% hivi. Kwa hiyo sasa tunachokifanya ni kumaliza na kuwekaweka sapota kwenye minara yetu ili isije kayumba, hata kama upepo utatokea iwe imekaa, iwe imesimama imara.
Bwana, kuna mafundi wengine wanaendelea hapa. Nazungumza na mmoja baada ya mwingine tujue nini ambacho kinafanyika nyakati hizi za usiku. Na bosi, mambo?
Salama, habari yako?
Salama, Mr. nani?
Jacobo Sawe.
Nini ambacho kinaendelea hapa nyakati hizi?
Hapa bwana, tuna adjust hivi vyuma hapa tupate jukwaa letu kukaa vizuri, usiende na upepo. Naam.
Okay. Mpaka zoezi hili ambalo linaendelea hapa linatarajiwa kukamilika muda gani?
Ili zoezi kwa kesho saa 4 itakuwa lishakamilika zoezi letu hapa.
Okay.
Ndio.
Kwa mambo atakuwa tayari, tusubiri tu hilo Disemba 8.
Tusubiri Desemba 8 hapa watu kuanguka jukwani hapa.
Bwana, Disemba 8 ya mwaka 2019 hapa juu hapa kitanuka. Yes, bila shaka umewasikia mafundi kuanzia fundi mkuu na mafundi wasaidizi wakielezea ambacho kinaendelea nyakati hizi za usiku katika jukwaa hili kunako uwanja wa Uhuru. Kumbuka kabisa mambo yote yamekaa sawa kama ulivyosikia mafundi, kinachosubiriwa tu ni Disemba 8 kuhakikisha kwamba mwana Temeke, mwana Dar es Salaam, mwana Tanzania na nje ya Tanzania unapata burudani ya Levels, burudani ya saizi yako, uhuru wa burudani unadhihirika hiyo Disemba 8 katika eneo hili. Yes, nami naitwa Ntibashima Edward. Kumbuka kabisa huu ni usiku kama mchana. E bwana, sisi ndio wataalamu siku zote.
Levels. Levels, baby. Baba kasema. Levels. Levels, baby. Levels, baby. Levels. Baba kasema. Baba kasema. Baba kasema. Levels, baby.
Size yako.
Levels, baby.
Sisi ni wataalamu wewe, how can you dare to miss that? Hii ni Habari Clouds na rafiki yako mwewe. Sasa baada ya kuwa tumeona maandalizi ya Tigo Fiesta ambayo kilele chake bado kama siku moja hivi, inamaanisha kesho Jumamosi afu Jumapili inakuwa basi ngoja tuangalie pia na Prof leo ameleta kitu gani, alafu tujifunze mimi pamoja na wewe tuendelee mbele. Karibu.
Ndugu zangu wanakamati ya kudhibiti maambukizi ya VVU kata ya Kibada, Mwewe yupo mtaani kwenu kuwaonesha bango hili. Mwewe ameona awaoneshe bango hili kutokana na umuhimu wake, hasa katika kipindi hiki ambacho baadhi ya watoto wa kike ndio waathirika wakubwa. Mwewe alitegemea kutokana na hali hiyo mngeboresha utendaji wenu kama ujumbe kutoka katika bango hili la kamati ya kudhibiti maambukizi ya VVU kata ya Kibada: zuia maambukizi ya VVU kwa mama na mtoto ili tupate kizazi kisicho na maambukizi, unavyosema. Sasa Mwewe anawauliza wahusika, kama hali iko hivi katika bango hili, je, huduma zinazotolewa huko ndani ya kituo zikoje? Kibao hiki hakisomeki kabisa. Hili linachangia watu Wanaohitaji kufika hapa kushindwa kujua mlipo na kukosa huduma zenu. Wahusika, kama hii ndio taswira ya huduma mnazotoa, basi mnatakiwa mbadilike kuanzia kwenye bango hili hadi ndani ya ofisi hizi. Mwewe anajua hili liko ndani ya uwezo wenu, na mkilichora tena itapendeza zaidi. Mkiamua kukausha, tambueni Mwewe atawaonesha tena. Kutoka Kibada Kigamboni, barabara ya kwenda Dar es Salaam Zoo, Mwewe amewaonesha, alafu huyo.
Tunakutana mimi na wewe katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.